MCHOME Mapovu, vipi mtaalamu?
Bana, alhamdulillah.
Nini unaangalia, una scroll scroll unaangalia nini?
Mwanangu, nilikuwa naangalia hapa.
Ah.
Watanzania watanitoa damu. Ehe, niambie ndugu mwandishi.
Nimeona kule bwana, manake tumetoka pale kuangalia kwenye kibanda watu, nikajua mwizi labda watu wamemkamata, wanakuja nayo kumchome, mchome, mchome. Mtaa mzima baba, unawafanyaga nini yani? Yanga tu kapata sare watu wanakutoa bado tangu kule juu, kwa nini?
Yani actually mechi ya leo kafungwa kasare Yanga. Lakini tabu nimepata mimi kwa kweli. Leo nimesimangwa. Sasa nauliza mimi shabiki wa Simba, nasimangwaje Yanga kutoa sare kama ile? Mimi kikweli, mimi kama mwana Simba nimefurahi mpinzani wetu kupata sare kudondosha alama mbili. Nimefurahi sana ya.
Ndio, boli umelitazama kwa namna ambavyo amecheza Mbeya City wakiwa nyumbani dhidi ya Young Africans. Labda tathmini yako, kitu gani ambacho unaona labda kimepelekea Young Africans kuweza kupata alama hiyo moja katika mchezo wa leo?
Yani kwanza Mbeya City amefanya homework yake vizuri kwa sababu katika uwanja wa mazoezi Mbeya City wamemfanyia kazi moja, yani wamemfanyia mazoezi sana Yanga. Na actually hii tabia ya Yanga kucheza na kumtegemea Pacome tu, Pacome tu, Pacome tu, hii kitu itawakosesha ubingwa wa msimu, kwa sababu ukiangalia Mbeya City leo wamemuini tu Pacome, walikuwa wanamwekea mabeki wawili, mmoja wa kumkaba, mwingine wa kuziba njiani. Tayari Yanga amedondosha alama tatu, kapata alama moja, si ndio? Kadondosha alama mbili. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Yanga inabidi kwenye uwanja wa mazoezi wafanye kitu zaidi ya kile wanachokifanya sasa hivi, kwa sababu wakicheza wanamtegemea Pacome, Yanga ubingwa wanapotea.
Sio uwanja wa Sokoine kama uliwabana.
Hiyo ni sababu ni nyingi, naanza taratibu taratibu mwandishi.
Ndio.
Sababu ya pili, refa. Unajua leo yule refa Mdoe, mara nyingi Mdoe nimekuwa namshuhudia kwenye mechi za Simba.
Refa akafanyaje?
Ni actually yule refa ni shabiki wa Simba, yani automatically. Yule refa bana kwenda kuchezesha mechi ya Yanga, unaona kabisa kuna baadhi ya maamuzi anaamua, unaona kabisa urefa sio msimamia haki, kwa sababu kuna kona ilipigwa, Andambwile akapiga heda, mchezaji akazuia mpira na mkono. Ile pale kama refa angekuwa anatafsiri sheria, upande alikuwa amesimama kibendera na refa alipokuwepo alishindwaje kuiona ile penalti? Kwa Yanga kwanza akanyimwa penalti halali kabisa. Jamaa kadaka kwenye boksi, lakini refa kafanyaje? Kapeta. Kwa sababu gani? Yule refa haipendi Yanga actually.
Alikwambia?
Sasa unaona hata maamuzi yake. Mwangalie Mdee akichezesha mechi ya Mashujaa na Simba, maamuzi walioamua. Hukuiona ile mechi dakika zimeenda karibu 120. Hadi Simba alivyoshinda ndo kamaliza mpira. Kwa hiyo unajikuta ni aina ya marefa ambao wanaenda kwenye misheni maalum kwa niaba ya kufelisha. Kitu cha tatu, refa nani kocha. Jamani.
Romain Folz.
Romain Folz anapanga kikosi lakini mbinu zake hazifanyi kazi. Yaani unapomkamata Pacome, kocha anakuwa hana mbinu mbadala.
Na ukimkamata kama Pacome, maana Pacome si ni individual sasa uwezo wake. Maana kama mbinu za kocha kwa maana yake hazifanyi kazi.
Mwanangu, ukiangalia leo Yanga alivyocheza, kila mchezaji katumia uwezo wake binafsi, lakini ukiangalia kitechnically unaona kabisa imekataa. Yaani leo Romain Folz mbinu zake hazikufanya kazi, na miongoni mwa sababu zilizopelekea mbinu zisifanye kazi, viwanja vibovu. Unajua kitu kingine, inabidi Yanga wafanye kule Victown, watengeneze na viwanja kama vya mikoani. Wachezaji wanafanya mazoezi kwenye viwanja vyenye mashimo mashimo. Kiwanja kama kile kibovu, unanielewa vizuri, inabidi Yanga akifanyie mazoezi. Kiwanja ni kibovu, pasi yani unapiga hapa inaenda kule. Kwa ligi nambari 5 Afrika kuwa na viwanja vibovu kama vile ni udhaifu kwa kweli. Yaani.